Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda Samia, tunamzimia.
Ni hitimisho la Mtonya Festival 2024 iliyoandaliwa na diwani wa kata Mtonya, lakini pia mstahiki meya manispaa Mtwara Mikindani Bi Shadida Ali Ndile. Festival hii ilianza asubuhi na mapema kabisa kwa wananchi na viongozi mbalimbali kushiriki mbio za pole almaarufu jogging, kisha kuhitimishwa jioni kwenye viwanja vya stendi ya Mikindani ambapo wananchi walishuhudia michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa rede na kushuhudia fainali ya mchezo wa drafti na bao. Kwenye mchezo huu wa draft na bao, mshindi wa kwanza kwa kila kundi alijipatia mbuzi mmoja, lakini mshindi wa pili alijipatia fedha taslimu shilingi 50,000 na mshindi wa tatu alijipatia fedha shilingi 30,000. Viongozi walipata nafasi ya kuweza kutoa nasaha mbalimbali kwenye festival hiyo.
Tuliunda timu, lakini kwenye timu tuliwaambia wakati wote wa mchezo tutakuwa tukiburudika, tukila, tukinywa, tukifurahi, lakini mwisho wa siku tutawatafuta washindi na washindi watakaopatikana, basi tulikubaliana siku hii ya mwisho ya kufunga tamasha hili, basi tawazawadia zawadi kidogo, na zawadi ambazo niliziandaa ni kwa mshindi wa kwanza wa kila timu kati ya timu ya bao na timu ya drafti tutawazawadia mbuzi mmoja, lakini mshindi wa pili tulikubaliana kila timu itakayoongoza tutawapatia 50,000, lakini na watatu tukubaliana tutawapatia 30,000. Washindi wamepatikana. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza, hongereni sana. Haikuwa kazi rahisi, mtu unapokaa na kuwaza jambo ukawafikishia watu na watu wakakukubali. Naamini wana Mikindani mmenikubali, naamini wana Mikindani mnanielewa. Naomba nitoe wito kwenu na niwaambie, mimi ni mtumishi wenu, nitaendelea kuwatumikia mwanzo mwisho. Niliomba ili niwatumikie, naendelea kuwatumikia, lakini nikitambua mnahitaji furaha. Sioni mahali pengine pa kuwapa furaha zaidi ya kukutana kwenye viwanja vya michezo, na niwaahidi leo si mwisho, taendelea kuratibu michezo mbalimbali ili kuhakikisha mnapunguza muda wa kukaa na mawazo vichwani, lakini kwa vijana wetu tunapunguza muda wa kufikiria mambo ambayo si rafiki. Kwa hiyo tutaendeleza michezo ndani ya manispaa Mtwara Mikindani, ikiwemo Mikindani. Kama tulivyoamka asubuhi leo na jogging, tumekimbia nyinyi wote, tumeshiriki, tukaendelea na zoezi la usafi. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya utumishi uliotukuka kwenu. Mikindani oye! Mikindani safi! Basi muda umetuacha, niwashukuru wote mlio. Tuna kila sababu ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tikana siku ya leo, mstahiki meya, tafuta timu yoyote ikiwa Lindi, Masasi, wapi, muwapeleke hawa vijana wakacheze na timu ya wenzao huko. Nadhani hili itakuwa tunawapa motisha kwa vijana wetu kwenye shughuli za michezo, lakini hatutaanzia hapa tu, hata baadaye tutajiunga kwenye timu zingine za mipira, netball na timu zingine.
Ukiacha michezo, tuko katika mwezi wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niombe sana wananchi wote wa tarafa ya Mtonya na manispaa kwa ujumla tujitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la uchaguzi wa serikali za mitaa na daftari la kudumu kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa tutakuwa tuna mazoezi mawili. Hili la kwanza itakuwa ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tutaanza kujiandikisha kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Halafu mwezi Januari panapo majaliwa tutakuja kujiandikisha sasa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa tuna mazoezi mawili. Hili la kwanza linaloanza tarehe 11 mwezi huu, mwezi ujao wa 10, na lile la mwezi Januari kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Lakini jambo la pili, naomba sana niwakaribishe. Jana tulifikia mwafaka wa kukubaliana kutokana na hamasa ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeandaa bonanza ambalo tutalitangaza rasmi, lakini naomba niwaalike sana tarehe 14 siku ya Nyerere Day. Hii siku ya Nyerere Day ambapo Mwenge wa Uhuru kitaifa utazimwa huko mkoani Mwanza katika uwanja wa Nangwanda, kutakuwa kuna mpira wa miguu kati ya watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, mashabiki Wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tunawaomba, tuna mpango wa kufunga ule uwanja wote wa Nangwanda, lakini ujumbe mkubwa utakao kuwepo mle ni ujumbe unaohusisha masuala mazima ya kuandaa wananchi wetu kwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Happiness Msao Tiago, natokea kata Mtonya, ni mchezaji wa rede wa kata ya Mtonya. Nimefurahia mchezo wa leo, ingawa hatuja rede mashindano ni ushindani, japo sijashinda, ila nafurahia. Ila natoa wazo kwa serikali iweze kusaidia mchezo wa rede uwe kipaumbele kama michezo mingine, ili wanawake tuweze kuwa na nafasi kubwa.
Kwa majina naitwa Kulsum Saidi, mkazi wa kata ya Mtonya, mchezaji wa rede. Namshukuru meya kwa kutuunganisha kwenye michezo na tunamuomba alifikishe hili na Tanzania kama sisi walipo Tanzania na sisi ndio tulipo, wajitahidi watufikishe, watufikirie na sisi kuhusu swala la michezo, tufike mbali, tunaomba.
Kwa majina anaitwa Farida Bakari kutokea kata ya Majengo na timu yetu inaitwa Majengo Ladies. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, ingawa ulikuwa na changamoto, lakini ulikuwa mzuri na unatupa mafunzo fulani ambayo sisi tulikuwa hatuna, basi tumejifunza vingi katika mchezo wa leo na tuna imani na sisi tutajitoa kutokana na mchezo wa leo. Mchezo wa rede unapaswa kupewa kipaumbele kwa sababu mchezo wa rede ni sawa na mchezo mwingine kama vile mpira, netball, basket, volleyball, nao pia unatupa hamasa, mwili wetu unatupa kuchangamsha na ni mazoezi kama mazoezi mengine.
Kutokea hapa tarafa hii ya Mikindani, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, mimi unaniita Faruk Mwanangonyani.